Maneno ya SHA, tungeomba serikali waweze kuweka front officers kwa kila hospitali ama kila hospitali ambaye iko vijijini ili iweze kusajili wananchi waingie katika SHA. Na SHA usidanganywe, ni wewe na SHA, sio wewe na mwanasiasa, sio wewe na mtu ako na pesa, ni wewe na SHA ili iweze kukusaidia hapo mbele wakati unapata homa uweze kujisaidia ukienda hospitali. Kama ukilazwa, serikali inakulipia pesa kiwango fulani na pesa kiwango fulani unaweza kulipa. Msije mkadanganywa na sana wale watu wako na pesa. Tungependa wale wako na pesa ambayo wanaweza kupeleka wagonjwa watu wao nje ya nchi, wawaje watu wasajili ili watu waweze kupata matibabu huku nyumbani. Na tuanze na watoto, hao watoto wasajiliwe, na tungeomba Ministry of Health na Ministry of Education waungane pamoja so that wachukue data ya watoto, inakuwa rahisi kusajili masomo hapa Sigot. Napongeza mwalimu mkuu kwa sababu ameandaa watoto ambaye leo tumeona na imekuwa thibitisho kwamba watoto wamefanya vyema katika sehemu hii. Pongezi mwalimu na walimu wenzako, umefanya kazi hii kwa sababu wewe unalazimika kutoa results kwa ajili ya masomo ya watoto. Ningeomba tu uweze kuongeza ratili watoto wafike kama watoto 100 ambaye wanaenda university. Tuweze kusaidia walimu kwa ajili ya mambo ya ujenzi ya shule, ndio hao watoto waweze kufanya vyema. Haiwezekani kupata matokeo mema kama shule zetu imekaa njia ile ama ingine kwa sababu ya uwezo ambaye haiwezekani katika shule hii. Na leo tumekuja kuweka foundation hiyo shule kwa sababu tukielimisha watoto, hii nchi itaweza kwenda mbele.
Wanafunzi oye! Wangapi wanajiamini? Wangapi wanajiamini? Nyinyi wote mnajiamini? The reason why we are here today is because we believe in you. The reason why your parents have come to sit down here today, wasting in quotes close to 6 hours, wamekuwa hapa for the last 6 hours, is because si kukuja kuangalia Lelmengit, kukuja kwa sababu ya masuala yenu kama wanafunzi. Tumesikizana wanafunzi? So hawa wako na matumaini kwenu. The reason why walimu pia wako hapa ni kwa sababu wanawafunza na pia wako na matumaini kwenu ya kwamba tuko hapa shuleni kufunza wanafunzi wetu wapite, wapate, waende chuo kikuu, wapate masomo bora na pia baadaye wakuwe successful. Tumeelewana? Waheshimiwa ambao wako hapa, tukiongozwa na Safaruk ambaye yuko hapa na mama Madam Cheluget ambaye yuko hapa DG, na waheshimiwa wengine ambao wako hapa, is because hatujakuja kufanya hapa kazi ya hasara. Tumekuja because we believe in you, ya kwamba mkishapewa elimu bora, pia mfunzwe vizuri, mkuwe na nidhamu, muexcel kwa maisha yenu, muendeleze maisha yenu kule mbele. Tumeelewana? Wangapi pia bado wana believe in yourself? How many do you believe in yourself? Jambo lingine la pili, we are making an investment. Saa zile mzazi amelipa karo ya shule 10,000, 20,000, 30,000 every year, kama ni day school labda ni 15,000 every year, kama ni boarding school almost 40,000. Hiyo ni investment ambaye mzazi amejinyima ili akupe usomeshwe hapa shuleni. It is an investment. Serikali imefanya investment. Hawa walimu si ati wamekuja tu hapa shuleni wameambiwa kwa sababu wewe umesomea ualimu kuja tu hapa Sigot Secondary School ukuje ufunzwe ama primary. Hapana, wanalipwa na serikali. So the national government through the president wana invest kwenu, wana make investment kwa wanafunzi. Sisi na walimu pia wana make investment kwenu. Ukimake investment Ungependa upate hasara ama faida? Ungependa kupata nini? Faida. Faida ni nini? Grades mzuri ya kwenda college, ya kwenda university, na hata kwenda kusoma majuu kule Harvard University. That is a good investment.
Hii shule tulisoma sisi, our generation, na mmeambiwa hapo tuta expire. Tuki expire, nani anachukua viti? Ni nani? Is the students. So we want to lay a foundation for our children. A foundation that will put you to the level you can compete worldwide. Dunia imekuwa global village. How do you compete in a global village? Chitab Sigot. So for the students, I want to encourage you. We all were where you are. It's only that time has changed. That is why we have come back to give you a platform. Mahali mtakuwa mkicompete na watu wale wako Alliance.